Uhali gani mtazamaji wa Mashtaka TV, karibu katika makala hii maalum inayoangazia mafanikio ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ofisi ambayo imekuwa na mafanikio lukuki tangu kuanzishwa kwake rasmi. Makala hii imetayarishwa na kuletwa kwenu na kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanzishwa kupitia tangazo la serikali namba 49 la mwaka 2018 chini ya kifungu cha pili kifungu kidogo cha kwanza pamoja na kifungu cha nne cha sheria ya usimamizi wa mashtaka nchini. Tangazo la kuanzishwa kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka litolewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia chapisho la tarehe 13 Februari mwaka 2018. Ofisi hii inaongozwa na mkurugenzi wa mashtaka ambaye ana mamlaka yameainishwa katika ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kufafanuliwa katika sheria mbalimbali.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya ya Serengeti imefunguliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020. Katika ufanisi wa majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, moja ya shughuli ambazo zinafanywa ni utenganishaji wa upelelezi pamoja na mashtaka. Kwa misingi hiyo, mkurugenzi wa mashtaka ambaye ni mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka amekuwa akisogeza huduma kwa wananchi katika wilaya mbalimbali ambazo zinaonekana kuwa na uhalifu mkubwa. Lengo ni kusimamia upelelezi, lakini pia kutenganisha shughuli za upelelezi pamoja na mashtaka. Kwa mantiki hiyo, wilaya ya Serengeti imekuwa ni miongoni mwa wilaya chache ambazo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefunguliwa kwa ajili ya kuhakikisha inaratibu shughuli za upelelezi, lakini pia kutenganisha upelelezi pamoja na mashtaka.
Mtazamaji, Serengeti ni mojawapo ya wilaya zilizoko mkoani Mara, mkoa wenye rasilimali ya madini, uvuvi na hifadhi za wanyama, mkoa ambao unaundwa na wilaya sita: Serengeti, Butiama, Bunda, Rorya, Tarime na Musoma, ambapo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imekuwa ikitoa huduma katika wilaya hii kwa kipindi kifupi, ikielezwa kufikia mafanikio lukuki.
Wilaya ya Serengeti mkoani Mara ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekuwa na kesi nyingi, lakini pia imekuwa na matukio makubwa ya uhalifu. Ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kunakuwa na amani, ulinzi na usalama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifunguliwa kwa ajili ya kuratibu upelelezi, lakini pia kusimamia kesi hizo ili kuhakikisha ya kwamba wananchi na mali zao wanakuwa salama. Kipindi ofisi inafunguliwa, mahakamani kulikuwa kuna zaidi ya kesi 500, lakini mara baada ya ofisi kufunguliwa, kesi hizo zimesikilizwa kwa haraka na zaidi ya kesi 150 zimekwisha malizika katika kesi hizo. Aidha, pia kulikuwa kuna kesi nyingi ambazo hazikupelelezwa vizuri, yumkini na wakati mwingine kupelekea malalamiko mengi kwa wananchi. Lakini mara baada ya kuwa tumefika hapa, tumepitia majalada mbalimbali, tumesoma majalada hayo, tumeelekeza upelelezi uweze kufanyika vizuri, lakini pia kwa yale majalada ambayo tuliona ya kwamba hayana msingi ama hayana tija kwa jamii, lakini pia kwenye ofisi.
Mafuru anabainisha kuwa wilaya ya Serengeti ni mojawapo ya wilaya zenye changamoto kubwa ya uharibifu na kesi nyingi zikiwa ni zile za uwindaji haramu, ujangili. Hivyo ili kuhakikisha suala la amani, ofisi hiyo imesaidia kwa kiwango kikubwa kama anavyoeleza Mafuru.
Changamoto nyingine kubwa ambayo ilikuwa inapatikana ni kwamba wilaya ya Serengeti ina kesi nyingi ambazo zinahusiana na uwindaji na ujangili, na mahakama ya wilaya kwa mujibu wa sheria yenyewe haina mamlaka ya kusikiliza mashauri hayo. Mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza mashauri hayo ni Mahakama Kuu. La sivyo, mkurugenzi wa mashtaka ama wakili wa serikali kwa maana ya mkuu wa mashtaka wilaya ama mkuu wa mashtaka mkoa, kama ataweza kutoa cheti chenye kuipa mamlaka mahakama ya wilaya kusikiliza mashauri hayo, ndipo mahakama inapata mamlaka ya kuweza kusikiliza mashauri hayo. Kwa hiyo kabla ya uwepo wa ofisi hii, vyeti hivyo ama mamlaka hayo yalikuwa yanapatikana katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoani Mara, wilaya ya Musoma. Lakini baada ya kufungua ofisi hii imeweza kusaidia na sisi tumeweza kusaidia, tumeweza kutoa vyeti hivyo kwa maana ya certificate na consent kwa haraka Na tumehakikisha ya kwamba kesi zote ambazo washtakiwa wanakamatwa ndani ya hifadhi wanafikishwa mahakamani kwa haraka na mashauri yao yanasikilizwa kwa haraka na yanaweza kukamilika kwa wakati.
Ofisi hii imeanzishwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020 baada ya mkurugenzi wa mashtaka Biswalo Mganga kuzindua ofisi hiyo, ambapo uwepo wake umekuwa msaada mkubwa kama anavyoeleza Mafuru Moses, mkuu wa mashtaka wilaya ya Serengeti.
Uwepo wa ofisi hii umesaidia kwanza, tunaporatibu upelelezi unafanyika vizuri. Maana yake ni kwamba mahakamani tunapata matokeo chanya ambapo wale ambao wamehusika na ujangili wanatiwa hatiani. Kwa hiyo hata jamii na watu wengine ambao wanaona madhara ya uhalifu wengi wameanza kuacha. Kwa hii miezi mitatu kesi ambazo tumefungua mahakamani za ujangili hazijazidi kesi 20. Kwa mantikio tunaona reti ya uhalifu kwa maana ya ujangili kuingia ndani ya hifadhi inapungua.
Mtazamaji, wilaya hii inapakana na hifadhi kubwa kabisa ya taifa ya wanyama ya Serengeti pamoja na mapori ya akiba ya Grumeti na Ikorongo, hali ambayo imesababisha kuwa na matukio mengi ya uwindaji haramu pamoja na ujangili yanayosababisha rasilimali za nchi kupotea.
Pamoja na mambo mengine tumeshughulikia kesi kwenda kwa kasi, kusikilizwa kwa kasi, lakini pia reti ya uhalifu imepungua. Yaani uwepo wa ofisi na kushughulikia malalamiko, lakini pia kushughulikia kesi kwa haraka. Wananchi na jamii ambazo zinazunguka hifadhi wameanza kuona ya kwamba uhalifu haulipi. Mathalan, kwa kipindi cha mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, kesi ambazo zimefunguliwa ambazo zinahusiana na ujangili ni kesi 30. Kwa maana ya kwamba ni reti ya kesi 10 kila mwezi ambazo zinafunguliwa, tofauti na takwimu ambazo tulizipata kabla hatujafungua na kipindi tunafungua ofisi, ilikuwa kwa mwezi zinafunguliwa kati ya kesi 30 mpaka 40, lakini kwa sasa rate ni kama kesi 10, 11 ndizo ambazo zinafunguliwa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwa jinsi ambavyo tunashirikiana na wadau wetu na jinsi ambavyo tunaleta matokeo chanya, hata wahalifu wameanza kuogopa kuendelea kufanya uhalifu. Na sisi tunaendelea kuhimiza ya kwamba uhalifu haulipi.
Suala la ulinzi wa rasilimali na amani ya nchi ni jukumu la kila mwananchi. Hivyo ulinzi huo unafanywa na wadau wote ikiwemo serikali, wananchi na wadau wa maendeleo, ambapo uwepo wa ofisi ya taifa ya mashtaka wilayani hapa umechangia kupunguza uhalifu, na hawa ni viongozi akiwemo mkuu wa polisi, TAWA na TANAPA.
Kimsingi uwepo wa ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wilaya kwetu umekuwa ni jambo ambalo ni la msaada sana. Kwanza imesaidia sana katika kuyapeleka kwa uharaka mashauri yanapokuwa yanakwenda mahakamani yanakamilika kwa wakati, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba tulikuwa tunategemea ofisi Musoma ambapo ni kilomita karibia 200 kutoka hapa makao makuu ya Mugumu. Kwa hiyo unakuta changamoto ya kwenda kule usubirie, wakati mwingine kuna vielelezo ambavyo vinatakiwa kwenda kupelekwa hata Musoma, lakini kikubwa kwa sasa tunakuwa hata kama kuna jambo fulani ambalo ni la kisheria tunapata ushauri wa uharaka, na ofisi zetu ziko jirani. Wakati mwingine mkuu wa upelelezi anatoka na jalada hapa, kama kuna jambo ambalo kuna technicalities za kisheria na nini, wanaenda wana share na waendesha mashtaka ambao wako kwenye wilaya ambao ni ya kwetu hii, basi unakuta hata kesi basi inakaa vizuri, na kama kuna mapungufu ni muda mfupi tu askari anaondoka, hata kama ni kwa mguu anakwenda pale. Na wakati mwingine waendesha mashtaka kwa maana hao state attorney wanakuja hapa, tunashirikiana nao, na inafika wakati mwingine kama kuna changamoto, kuna jambo ambalo kimsingi tunaona ni zito ambalo linahitaji ushauri wa kisheria, ambapo wakati mwingine zamani unakuta mtu anakaa mahabusu muda mrefu, kesi ambayo inahitaji maamuzi ya wenzetu wanasheria wa serikali. Wakati mwingine kwa sababu niko hapa ni jirani, basi maamuzi yanatolewa na kesi zinakwenda kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo imesaidia sana katika kupunguza kwanza malalamiko kutoka kwa wananchi katika masuala zima ya ucheleweshaji wa kesi, lakini pia mashauri yanakwenda kwa haraka, lakini pia hata ufanyaji wa kazi ni kwa ufanisi.
Ujio wa ofisi ya DPP hapa Serengeti kwetu sisi imekuwa ni swala la faraja sana, Na imetusaidia sana hata performances kwenye kazi zetu, hasa kwenye upande wa mahakama imekuwa ni nzuri sana. Kabla ya hapo nakumbuka tulikuwa tunatoka na PP wangu alikuwa anatoka na mafaili wanakwenda mpaka Musoma, aidha kesi ilikuwa inapelekwa mpaka Musoma kupata kile kibali kwa ajili ya kesi kuendeshwa. Lakini sasa tumepata ofisi hapa Mugumu ambapo ni karibu na hifadhi ya taifa Serengeti, na tumeshaanza kuona zile positive impact kwamba tunapata vibali mapema, kesi zinaendeshwa kwa muda, lakini zinakwisha kwa muda vile vile. Lakini hata wale ambao ni watuhumiwa wetu na wanapata zile sentence au hukumu zinatoka kwa muda, kwa at least inafanya kazi ya uhifadhi na kazi ya ulinzi wa hifadhi inakwenda vizuri. Kwa sababu unavyojua anapokamatwa mtuhumiwa wa ujangili anafikishwa pale, at least akipata ile hukumu yake mapema, nayo inapunguza pressure ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tunakuwa at least na nyinyi mnakuwa hivi, na nyinyi mnasaidia kazi ya uhifadhi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunashirikiana. Sisi tunakamata kama wahifadhi, polisi wanapelekwa polisi, baadaye mahakamani, lakini ofisi ya DP inaingilia pale kati ili kuhakikisha hizi kesi zinakwenda haraka na mapema zaidi. Kwa kweli inatuongezea performance kubwa sana kwenye kazi yetu, na ulinzi wa hifadhi unaimarika, maana tunalinda hizi products za utalii ambao ni wanyamapori, fauna na flora. Bila sisi wote kuwa pamoja, kwa kweli TANAPA hatuwezi wenyewe, lazima na ofisi ya DPP ni msaada mkubwa sana kwetu. Wananchi tushirikiane kugundua watu, kutupa taarifa za hawa watu, ili sisi kama mamlaka tuliopewa kusimamia hizi hifadhi tufanye kazi yetu sasa. Aidha ni kupeleleza, aidha ni kumshika, kumpeleka kwenye mbele ya sheria. Kwa niombe tu wananchi, kwa kweli kazi hizi ni za kwetu wote. Sisi tumeajiriwa tu, lakini hifadhi hizi zimepakana na vijiji na bado ni mali ya wananchi wote. Na ndio maana hata baadhi ya fedha zinatumika kwa ajili ya ujirani mwema, kwa ajili ya kusaidia zile miradi ya kijamii kama shule, madarasa, miradi ya afya na vitu kama hivyo. Sisi zina gharama. Kwa zile gharama za kesi zinapungua. Yaani pipi kuchukua gari kwenda Musoma kutafuta kibali na kurudi nao ni kazi. Lazima utoe gharama za mafuta, gharama za gari, posho za mwendesha mashtaka. Kwa sasa ile haipo tena. Kwa kwetu sisi kwa management, kwetu sisi ile ni swala la faraja, swala ambalo linapunguza gharama za uendeshaji wa kesi zetu.
Tatu vimepakana na mipaka ya hifadhi, kama vingine vinaenda mpaka kwenye mpaka kabisa. Kwa hiyo kutokana na ule ukaribu wa mipaka kwenye vijiji, ina maana uhalifu unakuwepo kwa kiwango ambacho kinahitaji serikali kuintervene. Sasa kwa kutokana na ule uwepo wa wananchi katika maeneo hayo na ule uhalifu, basi tunahitaji vyombo vingine vya kusaidia. Kama unapokuwa umempeleka mhalifu katika kituo cha polisi, basi wale wanaomfanyia interrogations, lakini pia kesi iweze kujengwa katika uhalisia wake. Lakini wanaweza wakajenga kesi alafu ukakuta kwamba katika ujenzi wa kesi pia kuna mambo mengine ambayo yamesahaulika au kufanyika kitu katika kufahamiana. Lakini kwa uwepo wa ujio wa ofisi ya DPP katika wilaya ya Serengeti, kwetu sisi imekuwa ni neema. Kwa nini tunasema ni neema? Ni kwa sababu kesi ambazo zilikuwa zinapotea wakati mwingine kabla ya kuwepo kwa ofisi hii, sasa hivi tunaona zinatekelezwa, zinafanyiwa kazi na watu wanafungwa na mwenye kupata stahiki yake. Kama ni kesi kama hatukukusanya au alionewa, tunaona haki inatendeka. Na kwa sababu lengo kubwa la kukamata mhalifu sio kumfunga, ni kumpa elimu aelewe. Kwa hiyo elimu inaweza ikawa kifungo, inaweza ikawa kupewa kulipa faini, au inaweza ikawa kupewa elimu kwamba akaelewa kwamba hiki nilichofanya sicho, naye akaenda kuwa balozi katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ofisi ya DPP kuwepo wilaya ya Serengeti imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na haitiishii tu kwamba ni kukutana mahakamani, hapana. Wanakuwa wanatupa pia pamoja na yale kutueleza yale mambo ya kitaaluma zaidi yanayohusiana na namna gani tukusanye, namna gani tuwa-equip vijana wetu. Na hata hapa sasa hivi tunao ushauri ambao ameshatupatia kwamba vijana wetu kuna wapi wanakosea, hasa hasa kwenye ujenzi wa kesi kuanzia sehemu ya tukio. Kwa hiyo sasa tunafanya utaratibu sisi kama ofisi sasa kuona ni namna gani tuandae elimu ya kuwawezesha hawa watu wa askari wetu wanaokuwa wanaenda kufanya ulinzi wa rasilimali hizi wanyamapori katika maeneo haya.
Ama kweli uhalifu haulipi na haujawahi kumlipa mtu. Ni kwa namna gani wakazi wa Serengeti wanaeleza juu ya uwepo wa ofisi hii ya Taifa ya Mashtaka ulivyosaidia hatua mbalimbali ikiwemo kasi ya usikilizwaji wa majalada na kupunguza adha kwa wananchi walizokuwa wakizipata kwenda miji ya Musoma umbali wa zaidi ya kilomita 200 kufuata huduma.
Kuhusiana na ofisi yetu hii ambayo iko hapa Mugumu ya mashtaka, imetusaidia mambo mengi sana ambayo tulikuwa tukisumbuka nayo. Tunaenda mkoani, tunatumia nauli gharama kubwa. Endapo hata kama mtu kienda mahakamani unaambiwa bado faili haijatoka kwa RCO, inabidi mtu unachoka, inabidi ufuatilie mkoani. Ukifika mkoani inabidi utumie gharama ya kula, utumie gharama ya usafiri, na ukifika pale unaweza ukasubiri hata ngapi siku 3 4, baadaye ukaambiwa kwamba basi kimekuwa 1 2 3, naenda usubiri atakuja. Na huo wote ni usumbufu. Lakini pia ilipokuja hapa imesaidia sana usafiri. Angalau kama unatumia nauli, unatumia angalau nauli ni shilingi 1000 kwa ajili ya chai, kunywa chai hapa mjini, unakunywa na rudi, na majibu unayapata, na watu wengi wamesaidiwa hapa. Kwa mfano watu hawa Wanyara ambao walikuwa huwa mara kwa mara malindikizo yanakuwa makubwa, huwa yanaisha kwa haraka iwezekanavyo bila usumbufu wowote ule.
Kwa kweli tunashukuru kuona kuna mabadiliko katika wilaya yetu, maana hapo mwanzo kulikuwepo na usumbufu mwingi, mtu akiwa na kesi mpaka aende wapi? Aende Musoma. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwa serikali imetukumbuka si ya taifa ya mashtaka, kwa kweli tuna fursa nyingi ya kumpongeza hata Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa sababu ametufanyia wepesi ambao zamani ilikuwa ni usumbufu katika maishani mwetu, maana tulikuwa tunaenda sehemu mbali pasipokuwa na hali nzuri, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuamka hapa hapa na ukasolve matatizo yako hapa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Hata malalamiko yamepungua, maana kesi zilikuwa zinachukua muda mrefu bila kutatuliwa, lakini kwa kusogeza huduma imekuwa karibu na jamii, sasa hivi kesi zinaenda haraka haraka. Kama sivyo, yani tungekuwa bado tuna usumbufu mwingi sana, lakini tunamshukuru sana sana kwa kutusogezea huduma na mambo sasa hivi yanaenda vizuri, si kama mwanzo.
Zamani hiyo huduma tulikuwa hatuna, ilikuwa kwamba ukipata shida mpaka uende mkoani ndio upate huduma kama hii, lakini sasa hivi tunashukuru tangu kuwepo kwa ofisi hii inakuwa ni rahisi, mtu unafika ofisini unaeleza shida zako na unasaidiwa kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wa ofisi hii kuja huku unatusaidia sisi wananchi wa Serengeti. Kwa kweli ni changamoto, ukipiga maksimamu nauli kutoka hapa mpaka Musoma, bado nauli, gharama za chakula na mambo mengine na muda wenyewe, umeona, kwanza usumbufu ni mwingi. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini sasa hivi tunashukuru tu kwamba ofisi imeletwa hapa jirani, na tukiwa na shida tunakuja hapa hapo ofisini, unatekelezewa shida yako kwa muda mwafaka na unaendelea kufanya shughuli zako zingine za kawaida.
Mtazamaji, bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo yetu toka hapa Mashtaka TV. Nurdin Babu ni mkuu wa wilaya ya Serengeti, yeye anazungumzia umuhimu wa uwepo wa ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wilaya yake.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kwa ushirikiano wake pamoja na ofisi nzima ya mashtaka nchini kwa kuwa pamoja na sisi watu wa Serengeti katika kipindi chote ambacho tunafanya naye kazi. Na niseme tu kwamba nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya kwenye nchi yetu, na nchi imetulia sasa katika kila kona ya jamhuri yetu. Lakini nikizungumzia Serengeti, Serengeti imetulia kabisa ukilinganisha na siku za mwanzoni. Sasa niseme tu kwamba Kuletewa ofisi hapa ya mkurugenzi wa mashtaka imetusaidia sana sisi wana wa Serengeti. Zamani ilikuwa ni shida kubwa, wananchi walikuwa wanahangaika, wanakwenda Musoma kufuata huduma hii, lakini kwa sasa tumeletewa huduma katika wilaya ya Serengeti na wananchi wanapata huduma vizuri kabisa, na tunamshukuru DPP kwa kutuletea maafisa wa ofisi yake ambayo iko hapa, na kwa sasa wanatumia ofisi ya zamani ya mkuu wa wilaya ambayo nimewapa ofisi. Kwa hiyo wananchi wanafurahia sana huduma hii na wako huru, wanapeleka mambo yao kwa uwazi. Na mimi niwapongeze vijana wetu ambao wako hapa wanafanya kazi vizuri sana, na sijapata malalamiko tangu ofisi imefunguliwa. Lakini tumekwenda mbali zaidi sasa. Mkurugenzi wa mashtaka tumemwambia, alituambia anataka kiwanja, tumempa kiwanja, na nyinyi ni mashahidi na leo mmeniambia wenyewe mmekwenda kutembelea, mmeona ofisi yenu nzuri kubwa inayopendeza ambayo itakuwa mfano kwa nchi nzima baada ya kufunguliwa. Kwa hiyo itawapa nafasi maafisa wetu, wanasheria wetu kufanya kazi yao vizuri kwenye ofisi nzuri na kuwahudumia wananchi wa Serengeti. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu nchini kwa kuamua kujenga ofisi hapa na kutoa huduma hizi kwa wananchi wa Serengeti.
Lakini hapa Babu anazungumzia swala la ujangili katika wilaya hiyo ambayo inazungukwa na hifadhi ya taifa ya Serengeti na hali ilivyo kwa sasa na hatua wanazochukua kama serikali.
Unajua majangili hawaishi. Wapo, lakini kwa kiasi kikubwa sasa wamepungua sana, kwa sababu tunatoa elimu ya kutosha. Tukienda kwenye mikutano tunawaambia wasiende hifadhini. Wakienda hifadhini huko kuna sheria zake, lakini vile vile watafungwa, watapoteza muda wao wakiwa gerezani ule wa kufanya maendeleo yao, wataacha familia zao. Kwa hiyo wengine wanasikia, lakini bado wachache wachache bado wanakwenda. Lakini kama nilivyosema, kuwepo kwa ofisi hii kutatusaidia sana pia kuwaelimisha, kuwaeleza mambo ambayo wanayafanya ili wasiende huko kwenye hifadhi, na haitawasaidia. Na mimi wito wangu kwao kwamba watafute kazi nyingine za kufanya. Serengeti sasa hivi imefunguka, kuna kazi nyingi za kufanya, kuna kilimo na kilimo cha mazao yote na sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Adam Malima ametuletea zao lingine la biashara, zao la kahawa ambalo linakubali katika maeneo yetu na hasa huko pembezoni pia mwa hifadhi zao hilo linakubali. Kwa hiyo walime sasa mazao hayo, lakini pia tuna zao la mkonge, wakilima litawasaidia sana na wataacha kwenda kufanya ujangili huo. Sasa wanakwenda kufuata nyumbu mmoja, akikamatwa atafungwa miaka 30. Kwa hiyo itakuwa shida sana katika maisha yao.
Mtazamaji, hakika uwepo wa ofisi hizi hapa nchini zimechangia sana kuimarisha amani na usalama, kwani vitendo vingi vimepungua. Hebu tusikilize ushauri wa viongozi hawa wakiongozwa na mkuu wa wilaya Serengeti Nurdin Babu.
Kwamba kabla ya ofisi haiko hapa, malalamiko yalikuwa ni mengi, lakini wananchi walikuwa wanashindwa, hawana hela ya usafiri. Kwa hiyo walikuwa wananungunika tu, wengine wanakufa na tai shingoni, wanakuja kwa mkuu wa wilaya tunawasikiliza, lakini jambo lolote linalohusu sheria ni lazima lifike kwa wanasheria. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni tabu zaidi, lakini kwa sasa wamefurahia sana, na hata mkienda mkiwauliza wananchi watawaambia kuwepo kwa ofisi sasa kumemaliza kero zao, na wanakwenda kwa wingi kwenye ofisi za wanasheria wetu hapa wa mashtaka.
Sema tu kwa kweli hali ya ujangili imekuwa chini kabisa. Niseme ile pressure ya poaching. Unajua tuna ujangili, tuna commercial poaching, lakini tuna subsistence poaching. Kwa pressure ya poaching yote, ujangili wa aina zote mbili umepungua. Na ukiangalia hata trend ya ujangili wa kibiashara ambao watu walikuwa wanawinda sana faru na tembo, tuna takriban miaka mingi sasa hivi hatujaona ujangili, hatujaona tembo ameuawa wala hatujaona faru ameuawa. Ukikuta tembo amekufa basi amekufa ile natural death. Either alikuwa mgonjwa, amezeeka, tunamkuta, tunachukua vile vipusa ambazo ni zile amini taski, tunapeleka sehemu inayohusika. Kwa hiyo tuna takriban sasa miaka karibu mitatu na hatuna ujangili wowote ule wa tembo wala ujangili wa wanyama adimu kama faru kwa ecosystem ya kwetu. Maana Serengeti ni ecosystem nzima. Kwa ujangili wa wanyama Bado kuna watu wanawinda swala kwa kutumia waya na mitego. Kama unavyojua Serengeti imepakana na vijiji vingi na wanyama Serengeti ni wengi. Kwa hiyo wanakwenda mpaka mashambani kwa watu, na kula mazao ya watu. Kwa sababu watu wanachukua advantage, labda nyumbu amekwenda shambani, swala amekwenda shambani, kwa hiyo wanaweka mitego kwa ajili ya kupata kitoweo. Lakini kasi ya ujangili imepungua sana, na tunashukuru tu kwa sababu sio sisi wenyewe tumefanya ujangili ukapungua kama hifadhi zetu, hapana, ni ushirikiano wa watu wengi. Kama wanavyosema, hata wale watu kufungwa, ile wale watu kupata tu vile vifungo vya muda mrefu, mtu anafungwa miaka 20, miaka 10, miaka 15 mpaka miaka 30, which means huyo mtu tayari kwa miaka 20 hayuko tena kwenye jamii. Kwa hiyo maana wanyama nao wanapumzika, hawawindi.
Kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunatoa rai kwa wananchi waachane na uhalifu. Uhalifu haulipi. Waishi kwa amani, waishi kwa upendo na waendelee na shughuli zao za maendeleo. Serengeti ni salama, ila kwa yeyote yule ambaye atafanya uhalifu na akikamatwa na kuthibitika ya kwamba ndiye aliyefanya uhalifu huo, ofisi yetu haitomuonea huruma wala haitompendelea. Tutamfikisha mahakamani na tutamshtaki.
Mimi nitoe wito tu kwa wananchi ambao tunahudumia, lakini pia na wadau mbalimbali. Uwepo wa ofisi ya mashtaka si kwa ajili ya kusaidia jeshi la polisi tu, lakini pia na kuisaidia jamii. Ni sehemu pia hata ya kutoa hata elimu. Mwananchi anapokuwa ana shida anaweza asije hapa polisi, lakini kama kuna jambo ana wasiwasi nalo anakwenda kwenye ofisi ya mashtaka, anapewa pia hata ufafanuzi wa kisheria. Lakini nitoe tu wito kwa wananchi wazitumie hizi ofisi ya mashtaka, lakini pia watumie pia na jeshi la polisi. Pale ambapo anaona kuna jambo fulani la kisheria pia halijakaa vizuri, anaweza tu akatembea kwa mguu anakwenda kwenye ofisi ya mashtaka ambayo tunayo hapa badala ya kwenda Musoma kama ilivyokuwa zamani, ambapo pia gharama ni kubwa, nauli na miundombinu nao sio mizuri, unakuta mvua ikinyesha na nini, wakati mwingine magari yanakwama. Lakini kwa sababu ofisi ya mashtaka iko hapa, basi waitumie ili kuweza kutatuliwa matatizo yao.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii. Makala hii imetayarishwa na kuletwa kwenu na kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Instagram, blogi na tovuti yetu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka www.nps.go.tz.